Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah wahdahu la sharika lah, wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyina wa habibina wa shafiina yawm alqiyamati Muhammad sallallahu wasallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahum ila yawmiddin. Amma ba'd. Kwanza kabisa tunashukuru, natoa shukurani za dhati kwa ndugu ambao wametoka maeneo tofauti kuja kushirikiana na sisi katika kuiadhimisha hafla hii. Hafla hii ni katika kuadhimisha sha'airillah, waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Hii ni dalili ya uchamungu kushirikiana pamoja katika munasaba kama huu. Tunamshukuru Allah, alhamdulillah, tumefunga siku 9, baadhi yetu tumefunga siku 9 kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 9 na kuhudhuria funga ya Arafa. Alhamdulillah, sote takriban wenye uwezo, wenye afya tumeshirikiana kufunga siku ya Arafa. Kwa hakika Arafa ni mojawapo katika siku ambazo ni muhimu sana na ni siku kuu kwetu sisi Waislamu. Katika kila mwaka kuna sikukuu ambazo tunaziadhimisha kwa kufunga. Ya kwanza ni hii Arafa. Kufunga kwetu huku ni kuadhimisha siku hii, na mwezi ujao, mwezi wa Muharram, kuna siku ya Ashura, pia tunafunga kuadhimisha siku hiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kampa ushindi Nabii Allah Musa dhidi ya adui wake Firauni. Kadhalika tukumbuke kwamba katika kila wiki kuna sikukuu, kuna idi za aina mbili, kuna idi ya kufunga na idi ya kusherekea kwa kuswali pamoja na kutoa hutuba. Yaani siku ya Jumatatu hiyo ni sikukuu kwetu, ni idi yetu kuadhimisha siku ya mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na siku hiyo tunaiadhimisha kwa kufunga. Ama siku ya Jumaa ni siku ya kuswali pamoja na kusikiliza khutba na vile vile kutoa sadaka na kufunga, kwamba kwa funga ambayo kwamba haina sababu hairuhusiwi kufunga katika siku ya Jumaa. Yote kuonyesha utukufu wa siku ya Jumaa. Siku ya Arafa na mwezi na siku mwezi 10 ambayo ndio siku ya kuchinja, na hizi siku zilizobaki zinazoitwa ayamu tashriq, zote hizi ni sikukuu, kwani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yaumu Arafa wa yaumu idi nahri wa ayamu tashriq iduna ahla alislam, yani sikukuu yetu sisi Waislamu tunaiadhimisha siku ya Arafa kwa kufunga, lakini siku ya kuchinja ambayo ni mwezi 10 tunaiadhimisha kwa kukusanya pamoja, kusikiliza khutba na kuswali pamoja na kuchinja na kuleta dhikri kwa wingi. Na baada ya hapo sasa inakuja sikukuu nyingine ambayo inaanzia Idi pili, Idi tatu mpaka Idi nne. Hizo siku tunazoita ayamu tashriq, tumeambiwa tusifunge siku hizo. Kwa nini? Kwa sababu ni siku ambayo inatakiwa tuiadhimishe kwa kukithirisha ibada, kuleta takbir na vile vile huruhusiwa kula. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba siku hii yaumu aklin wa shurbin, ni siku ya kula na kunywa. Na sisi tumeshirikiana pamoja katika siku ya leo hii kuadhimisha siku hii kwa kula, tumekula chakula pamoja. Alhamdulillah kwa waliotayarisha chakula hiki, Allah subhanahu wa ta'ala awalipe malipo mema. Lakini pia tukumbuke kwamba bado huko mbele kuna siku tukufu kama hizi ambayo ni ya mwezi Muharram. Mwezi Muharram nao ni mwezi mtukufu, ndani yake kuna siku ambayo tumeitaja kuwa ni ya Ashura, naye inaadhimishwa kwa kufunga siku ya ushindi wa Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam. Na bora zaidi katika mwezi wa Muharram kufunga mwezi 9 na mwezi 10 na pia kufunga mwezi wa 11, lakini kwa uchache unaweza ukafunga mwezi 9 na mwezi 10 tu, lakini ni jambo ambalo la unyonge sana kwamba katika mwezi wa Muharram ufunge siku moja tu ambayo ndio siku ya Ashura, ingawa pia inajuzu, lakini jambo laonyesha udhaifu mkubwa sana kwa mfungaji, kwani kuna baadhi ya watu wao wanafunga mwezi mzima Muharram, jambo ambalo limekubalika kisheria, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwezi ulio bora baada ya Ramadhani mwezi wa Muharram. Kwa hiyo ikiwa mtu ana uwezo kufunga mwezi mzima wa Muharram hajakatazwa, anaweza akafunga, au kama vile wengine wazee wetu wa zamani wakifunga tangu mwezi mosi mpaka mwezi 10, ili unachanganya na Ashura ndani yake, pia ni jambo la kheri, halikatazwi hilo, lakini inasisitizwa zaidi kufunga yaumu Arafa na siku ya kabla yake na siku ya baada yake. Mpaka hapa kwa niaba ya wenzangu wote walioandaa shughuli hii, natoa shukurani za dhati za ndugu zetu wapenzi wetu mliokuja kutoka maeneo mbalimbali kuja kushirikiana na wenzenu hapa katika kuadhimisha siku hii ya yaumu mojawapo katika ayamu tashriq. Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie amali zetu na atie baraka katika amali zetu zote na katika matendo yote mema tuliyofanya yote, Allah yalipe na atupe baraka hapa duniani na kesho akhera, na atuondoshe matatizo yetu, atupe masikilizano katika nchi zetu, na vile vile atufungulie milango ya kheri na riziki ya nafasi, atupe siha, atupe na afya. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullah wa shukran.